Mwananchi la leo linaandika, tafadhali bwana, tafadhali, unajua leo tulikubaliana kwamba tunakwenda mwendo kidogo taratibu, taratibu, taratibu.
Taratibu kidogo, kuna misiba miwili mizito hapa.
Misiba leo mizito ndio.
Sana.
Mwananchi linaandika wagombea wafanye haya wanaposubiri rufaa, wale wote ambao walipigwa chini wale.
Kesho mwisho.
Kesho ndio mwisho. Sasa tarehe 15, si
Kesho au leo?
Leo.
Leo.
leo bwana. Mbona unaipeleka kesho wakati ile
Eti.
Ufanye nini sasa?
shughuli leo?
Leo.
Sasa Mwananchi linasema mosi, wawe na utulivu. Mbili, wawe na subra. Tatu, wawe na utayari wa kukubaliana na hatima na mambo matatu muhimu yanayopaswa kuwa mwongozo kwa wagombea wa nafasi za uongozi wakati huu wa kusubiri matokeo ya rufaa.
Nywe kahawa. Nywe kahawa kidogo.
Hapa sasa ndo pa mwisho hapo.
Mkunywa kunywa kidogo.
Hivi
Ndio amezidisha tangawizi huyo.
Chumvi.
Tangawizi imezidi huko.
Hii simu ni ya kwako Gerald, eh?
Yangu lakini iache. Haifanyi kazi.
Okay. Na hii
Hii miwani nilovaa ni yangu.
hiyo
Hii ni yangu.
Naona hiyo.
ni ya kwako kweli kabisa.
Maana sio ni kwa maana nimeikuta tu.
Zembwela wewe vaa tu.
Hii nivae.
Ya Zembwela. Ila vaa tu, vaa tu, vaa tu.
Ngoja nivae. Nivae.
Na
Kama inakutosha wewe vaa.
Inanitosha. Inanitosha imekaa.
hii ni ya nini?
Hii ni remote ya TV.
Ya.
Ya TV.
Hapana. Ya nini? Ya AC.
Hamna hii simu bwana.
Hii simu.
Hizi speakers zinafanya kazi siku zote.
Nzima nzima.
Nafanya kazi.
Ni nzima.
Lakini zinaimba nyimbo za WCB tu.
Basi.
Ukipiga nyimbo zingine hazifanye.
Okay.
Tuendelee.
Tuendelee basi sasa, tunaendelea. Sasa katika kipindi hiki ambacho wanakisubiri
Ndio, watulie.
Wagombea.
wagombea, maana leo tunazungumza na wagombea walionyolewa, walioenguliwa, wanashauriwa moyo unapaswa kuwa thabiti.
Watulie. Wanashauriwa wawe watulivu. Yaani uwe shujaa. Yaani chochote kile ukipokee kama kilivyo.
Yaani kufikia leo saa 12 jioni, maana leo maana ofisi zikisha zimeshafungwa.
Tutajua.
Moyo wako wewe uliokuwa umeenguliwa uwe thabiti, unaona bwana, na akili
Akili.
Akili.
iendelee kuwa tulivu,
Nzuri sana hii.
kwani hatima yako sasa au hatima yenu iko mikononi mwa taasisi na mamlaka zinazohusika na kutoa uamuzi wa mwisho. Ujumbe wameshaupata wale wote wanaosubiria leo, kwa sababu ndio siku ya mwisho, basi huo ndio ujumbe wenu.
Ya ujumbe wameupata.
Yaani kwa ufupi
Ehe.
Wameupata.
kama nimeelewa vyema.
Ehe.
Yaani kwa ufupi wanatakiwa wawe na maandalizi ya kisaikolojia
Ehe,
Basi.
zaidi.
kwamba lolote likitokea.
Yaani haya yote ni psychology.
Basi.
Hamna zaidi ya nje ya akili hapo. Yaani yote ni psychology. Uwe na subira ni psychology. Uvumilivu psychology. Uwe na moral thabiti, uwe na utayari kupokea.
Saikolojia. Saikolojia, utulivu. Yote ni saikolojia.
Psychology.
Yote psychology. Kwa hiyo wajiandae.
Kisaikolojia.
Sasa Nipashe lenyewe limekuja na habari inayosema uchaguzi wa mitaa, CCT yaibuka na hoja 4.
Ninasemaje? Wamekuja
Kwanza ikiacha pia angalizo yasijirudie yale mwaka 2019.
2019.
Na unajua
Christian Council of Tanzania.
watu wengi wanayazungumza hivi 2019.
Chumvi usijisahaulishe.
Huyo kwa unyama huyo.
Usijisahaulishe.
Asilimia 99.3 wamekatwa. Hapo wenyewe wanakuambia ndio walikuwa wamejaza, hamna kipindi walikuwa wamejiandaa kama 2019 wapinzani wenyewe.
Sasa
Lakini walivyokatwa
Kama upepo.
Sasa CCT Jumuiya ya Kikristo Tanzania, wao wamekuja na hoja 4.
hawaamini kilichotokea.
Hizo hoja sasa
Ndio
Tulia nazo tu.
Chumvi tulia nazo.
nitakuja nazo kwenye makoko ili nizielezee hoja zao 4 tu.
Ndio.
Nne tu
Yaani hizo nne uzitaji kwa utulivu, kwa utuo kabisa.
4 tu kwa utulivu.
kabisa.
Wakati wagombea tulishawaambia watulie,
Na watatulia.
Saikolojia.
wakatulie kisaikolojia.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.